Vitu mbalimbali ameweza kuvifanya kwa ukubwa zaidi.
Zinatolewaga Uingereza peke yake. Kwa zile ni awards kwa ajili ya Uingereza peke yake.
Kuelekea kwenye Ballon d'Or, hichi ambacho kakifanya hivyo kujuza ni Mo Salah tena kwa mara nyingine ameweza kuchukua tuzo ya chama cha wachezaji wa kulipwa huko nchini England.
Katika nyakati ambazo ni
Amekuwa na msimu mzuri Mo Salah akiwepo, tukiachilia tuzo ile ya mfungaji bora msimu uliopita, lakini timu yake kuchukua ubingwa, vitu mbalimbali ameweza kuvifanya kwa ukubwa zaidi. Kwa siku ya jana pia wameweza kutoa tuzo zetu, kumbe wana chama cha wachezaji wa kulipwa, nilikuwa sijui.
Of course hata hapa pia, hata Tanzania pia wanacho.
Hata hapa kipo.
Yeah.
Okay, sawa. Ni jambo jema. Na si basi tuandae tuzo.
Hapa sasa sijui kama inafanya kazi vizuri, kwa sababu kuna malegend ambao walicheza mpira wa miguu hapa nchini wanaishi maisha magumu sana.
Ya veterani ya
Wakati mwingine unajiuliza hiki chama sasa kilikuwa kinafanya kazi gani kama malegend wanamaliza career zao then wanaishi maisha magumu.
kinafanya kazi gani?
Yeah, pita pale da, pita da, kuna mchezaji ambaye anacheza Simba na Yanga, huyu alikuwa mkali sana, lakini leo anachoma mahindi barabarani, sijui unanielewa.
Yani
Kwa hiyo sidhani kama kinafanya kazi vizuri.
watu ya kwa upande wa wenzetu ni naona wamechukulia hivi vitu kuwa ni serious sana.
Yeah.
Wameanza kutengeneza hizi tuzo. Mo Salah huyu hapa tunamuona kwa mara nyingine tena kaweza kuchukua tuzo hii. Nilivyoiangalia ile listi ni kidogo nikashtuka. Jina la Alexander Isak lilikuwa mle ndani, William Saliba alikuwepo mle ndani, Declan Rice alikuwepo, watu walikuwa ni wengi wengi.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia na yeye pia akawemo mle ndani, lakini wote hao wameweza kuwashinda, akachukua yeye. Tuanzie hapo.
Yeah, of course Salah anashinda tuzo mara ya tatu. Kwa ndo mchezaji pekee ambaye amefanya hivyo mara nyingi katika tuzo zile za Professional Football Awards ambazo unajua hizi tuzo kwa asili zinatolewa Uingereza peke yake. Kwa zile ni awards kwa ajili ya Uingereza peke yake. Maana mtu anajiuliza mbona hatuoni kina Mbappe kwa kwenye nominees?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni kwa ajili ya Uingereza peke yake. Yeah, actually mimi niseme Salah anastahili kwa sababu amekuwa na massive contribution katika msimu uliopita akicheza michezo yake takriban 38 hivi alifunga magoli 29 na assist 18. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, yani kucheza michezo hiyo afu ukaassist magoli mengi kiasi hicho, contribution ya magoli mengi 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 zaidi ya 47 katika msimu mmoja. So amekuwa akifanya hivyo kitu kikubwa na amestahili sana. Na ukiangalia hata misimu ambayo hii ya nyuma ambayo ametwaa, kwa mfano msimu wa 17-18 alicheza michezo 36, alifunga magoli 32 na assist 10 kwenye ligi.
Yes. Yeah. Ah, noma.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni mengi sana. Ukija msimu wa 2021 22 ambao pia alitoa, alicheza mechi zake 35, katika mechi 35 alifunga magoli 23 na assist 13.
22.
Kwa katika misimu yote ambayo amekwenda ametoa hii tuzo, Mo Salah amefanya kitu kikubwa sana na amestahili kwangu mimi kuweza kutoa tuzo hiyo, na sio kitu chepesi pia kuona mchezaji ambaye sio raia wa Uingereza anaweza kufanya kile kitu kwa ndani ya ardhi ya Uingereza. Kwa hiyo ana deserve kwangu mimi. Yeah.
Kwa wale ambao uliwaona nominees wake ambao wakina William Saliba, wakina Declan Rice akiwa na Arsenal na Alexander Isak ambaye amekuwa na changamoto nyingi sana na klabu yake ya Newcastle United. Uliona hakukuwa na mtu ambaye anaweza kupingana na zile takwimu zake kwa msimu huu.
Of course sasa wote ukitazama tu namba zilivyo kwa Mo Salah unasema tu kwa ligi kuu pale Uingereza unasema tu moja kwa moja walikuwa hana mpinzani. Ya, utakubali tu. Unajua katika hali ambayo ameifanya Mo Salah hakuna mtu ambaye anamsogelea hata kidogo. Sio rahisi kuwa top scorer, kuwa pia top assist katika ligi wewe peke yako. So alichokifanya Mo Salah hakuna mtu ambaye pengine anamgusa au anamsogelea katika msimu uliopita. So no doubt anastahili kile ambacho amekuwa akikifanya. Na pengine hii sasa inajaribu kutoa mwanga kwamba iko nafasi wachezaji wengine hata wa kutoka bara la Afrika wanaweza kufanya kitu katika ligi kuu nchini Uingereza, wanaweza kufanya kitu pia. Na ukiangalia so hicho tu alichokifanya, iko alichokifanya kimekuwa na impact pia hata kwenye timu yake. Ndio maana walikuwa mabingwa wa EPL msimu uliopita.
Unajua Mo Salah nikiangalia kwa jinsi anavyocheza, lakini jinsi ambavyo ameendelea kufanya makubwa. Swali langu la kizushi niweze nikasema kuelekea kwenye Ballon d'Or, hichi ambacho kakifanya kinaenda kumuongezea thamani pale juu na kushindana na Ousmane Dembele ambao watu wengi wamempa nani takwimu, nafasi kubwa ya kwenda kushinda.
Yeah. Nafasi kubwa.
Uone hili inaenda kumuongezea ile nafasi kubwa.
Itamuongezea thamani, lakini kwenye huku Ballon d'Or kuko tofauti kidogo.
Tofauti yake ipi? Kwamba hii tuzo haihesabiwi kama mafanikio.
Huku ni kugumu. Of course ni mafanikio, lakini huku kidogo ni kugumu. Kwa sababu ukiangalia Mo Salah, licha ya kwamba yeye alifanya makubwa hadi anashinda EPL, lakini katika nyakati ambazo timu ilimhitaji imsaidie katika michuano mikubwa alishindwa kufanya hivyo.
Ugumu.
Huo ndio ukweli. Watu hawataki tu kukubali. Ya Mo Salah anaondolewa na PSG katika michuano ya UEFA katika nyakati ambazo ulikuwa unatamani kuona kama yeye anaweza kufanya kitu, lakini wanapoteza pale Anfield, matuta anatolewa.
Msaada wake.
Ya ni kitu ambacho kinakupa tafsiri kwamba katika nyakati kama zile, na mimi na uhakika Liverpool wangekuwa na wachezaji at least watatu wenye sifa za Mo Salah msimu huu wangecheza hata fainali msimu uliopita wa UEFA Champions League. Ya kwenye mataifa yao pia wamekuwa wakipitia ugumu sana kwenye kuhakikisha kama wanaweza kufanya kitu kwenye michuano mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukitazama huyu tunamzungumza Ousmane Dembele kafika na PSG kafanya makubwa sana msimu huu, lakini at least alifika, alitolewa nusu finali nadhani kwenye UEFA National League nadhani. Yeah. Lakini pia ukitazama kwa upande wa mtu kama Lamine Yamal, alipambana, alifika finali pia ya michuano ile ya National League. So ukitazama nature ya watu ambao wanakwenda kucompete nao, of course anaweza, kwangu mimi Salah anastahili kukaa top 10 ya michuano ya tuzo za Ballon d'Or, lakini kimsingi kuna ugumu wa yeye kusema eti anaweza akawa ndo mshindani wa karibu. Kwangu mimi kuna ugumu. Yeah.
Kiapo bado ameng'ang'ania kwamba Mo Salah bado kuna ugumu wa kwenda kushinda au kuchukua moja kwa moja hii tuzo ya Ballon d'Or mbele ya Ousmane Dembele. Vitu vingi amevifanya na vikubwa ameendelea kuvifanya kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi. Tumeona mechi ya kwanza ya timu yake wameweza kupata ushindi. Endelea kusalia nasi hapa hapa ndani ya FGA TV. Tunafika tamati ya kipindi cha Sport Recap na mimi ni Neema Kayuga, lakini Kiepo alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza wewe taarifa zote kiundani zaidi.